Na visa vingi vya dhulma za kijinsia dhidi ya wanawake na watoto vinaripotiwa na jamii katika eneo la Lungalunga, kaunti ya Kwale, kinyume na awali ambapo wengi walikuwa wanavificha. Hii ni kutokana na hamasisho dhidi ya mimba na ndoa za utotoni ambayo imekuwa ikifanywa na serikali na mashirika ya kijamii katika eneo hilo.
Mbinu tofauti za kuhamasisha jamii dhidi ya mimba na ndoa za utotoni na dhuluma zingine za kijinsia dhidi ya wanawake na watoto zimekuwa zikitumiwa na serikali na mashirika ya kijamii. Hapa Lungalunga, serikali kupitia idara ya vijana na shirika la Network for Adolescent and Youth of Africa NAYA wamekuwa wakifanya hamasa hizo kupitia michezo ya soka kwa wanawake. Inasemekana sasa jamii imechukua mkondo mwingine wa kuripoti kesi hizo kwa asasi husika badala ya kuzitatua kinyumbani.
Pale mwanzo zile dhulma zilikuwa zikifanyika katika jamii, watu wanakaa kangaroo court na wanamalizana nayo. Lakini saa hii kwa ajili ya huo uhamasisho ambao unaendelea kwa jamii, watu wameanza kuripoti hizi kesi za mimba za watoto na hata kuozeshwa kwa watoto.
Ili kuweza kupitisha ujumbe kwa wasichana wetu, kwa vijana wetu wa kiume na hata kwa wazazi na jamii kwa jumla kwamba ni lazima tuhakikishe kwamba wasichana wetu tunawalinda ili waweze kufika kile kiwango cha kujiendeleza katika maisha, kwamba mimba za mapema na mimba za utotoni zitakatiza ndoto za hawa wasichana wetu,
Especially wasichana wetu sasa hivi wamekuwa active, wanaweza hata unaweza shangaa sometimes bodaboda anavutana na msichana kwa sababu kama ameonyesha kiburi tayari yeye yuko tayari kupambana nao. Kitambo na pale mwanzo tukianza walikuwa wanawachukulia tu ni vyombo vya kuchezea.
Wasichana wamekuwa wakishiriki michezo hii iliyo kwenye mradi wa She Leads ili kuchukua muda wao mwingi uwanjani badala ya kujihusisha na makundi yatakayowaelekeza pabaya. Hili likikabili utumiaji wa mihadarati na mimba za mapema.
Muda mwingi unauchukua katika mazoezi. Maana ukiwa katika mazoezi utakuwa hauna ile fikra ya kwamba kuna barubaru nyuma anakufuatilia wewe, kwa sababu mpira ni talanta yako, utakuwa unaendelea kufanya mazoezi.
Ni nzuri kwa wasichana kwa naona ukicheza ukiwa active kwa hii football, hakuna vile wewe kama msichana unaweza toka hapa uende tena uanze kukaa na maboys huko mkifanya hizo vituko za nje, maana hii zoezi ukishatoka zoezi umechoka.
Na kwenye michezo hii ambayo imefanyika eneo la Bwiti, eneo bunge la Lungalunga, wasichana wanapata fursa ya kupaza sauti yao kutafuta haki za usawa wa kijinsia na uongozi wa wanawake kando na kunoa talanta zao.
Ukiangalia leo mpira ulikuwa ni wa wanawake na ni wasichana wadogo. So ni tunajaribu pia kukuza zile talanta ambazo ziko katika wanawake za kimpira.
Kwamba vijana wa kisichana wanaweza kuhusishwa katika football na wanaweza kutumia football kujiendeleza.
Yeah, mwanamke anaweza ongoza kivyovyote vile. Mimi kama mwanamke naweza simama mbele ya watu na nikaongea, haijalishi ni mwanamke ama ni mwanaume. Mimi naweza tetea haki yangu binafsi, na mimi binafsi siwezi ona mtu anaangamia nikaangalia.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen.